Mbalimbali na yale mafundisho yake yalisisimua, yalijaa kweli pia uponyaji.
Watu wakashangaa kwa mafundisho yake, wakasema huyu mbona hakusoma, sasa awezaje akawa ni mwalimu? Mafundisho yake yamejaa kweli.
Walivyoshangaa zamani, hata leo wapo wanaoshangazwa na neno la Mungu linavyowabadili watu waliopotea, wanaacha dhambi, wanapata toba.
Watu huwashangaa wanavyobadilishwa, wanaacha dhambi na kuwa watu wema kwa maneno yao, pia matendo yao. Hiyo ni elimu inayotoka juu.
Ndugu, usikate tamaa, njoo kwake Yesu, hata kama dhambi zimekulemea, asema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo yenu, tawapumzisha.
Mzigo mzito kwa Yesu ni mwepesi, hiyo ni shahada aliyopata Yesu. Kama kusamehe, Yesu anaongoza, alipata cheti juu ya msalaba.
Nawakumbusha kwamba Yesu alisoma siku 40 juu mlimani, hakula wala kunywa siku zote hizo. Nani anayeweza? Yesu aliweza. Nawakumbusha kwamba Yesu alisoma siku 40 juu mlimani, hakula wala kunywa siku zote hizo. Nani anayeweza? Yesu aliweza.